Simu yako imekuwa haiti kwa muda mrefu, hakuna mtu anayekupigia. Wale marafiki uliozoea wanakupigia sasa hivi hawakupigii tena. Wazazi wako wanakupigia mpaka kukiwa kuna shida au tatizo fulani. Hata majirani zako wanakutafuta tu wasipokuona nje, lakini wakikuona nje hakuna mwenye shida na wewe. Ni kweli mwanzoni ulikuwa unafurahia kuwa peke yako, lakini sasa hivi ule upeke yako umekupelekea kujisikia mpweke, kujiona kama hauna thamani, kujiona kama labda wewe ni mkosaji, ndio maana watu hawataka kuchangamana na wewe. Leo nitakufundisha ni vitu gani ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kushinda hali ya upweke kama binti. I've been there, I do understand. Sometimes unaweza ukaona kama pengine umeachwa, pengine huna thamani, pengine nini, lakini si kweli. Kuna kipindi ambacho Mungu tu huwa anatupitisha, tunasema pruning season, kipindi ambacho Mungu anakuprune na kila mtu. Biblia inatuambia yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akakaa jangwani. Hebu fikiria mtu amekaa jangwani mpaka muda wake ulipofika kwenda Yerusalemu. So sometimes ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80 inasema hivyo. So sometimes Mungu anaweza akakupitisha kwenye kipindi cha kuwa peke yako, huna rafiki, huna nani, lakini hicho kipindi shetani anaweza akatumia kuweka upweke ndani yako, kuweka ile hali ya kujisikia mnyonge ndani yako. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye au ni namna gani ambavyo unatakiwa uenende ukiwa unajisikia upweke? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukitenda au kukikumbuka ni kujikumbusha gharama ya wewe uliolipa kuwa hapo. Kwanza, from the first place, kwa nini Mungu amekutenganisha na marafiki zako kama walikuwa wazuri? Kwa nini Mungu amekutenganisha na kazi uliokuwa unaifanya kama ilikuwa ni nzuri? Kwa nini Mungu amekutenganisha na kila kitu ambacho ulikuwa unakiona ni chema alafu akakuacha peke yako? It means kwamba aligundua vile vitu havina maana. Kwa kama aligundua vile vitu havina maana, it means kwamba kuna vile ambavyo vyenye maana ambavyo vinakuja mbele yako. Biblia inasema kwa maana najua mawazo ninayowazia nyinyi si mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. So unawezekana kabisa sasa hivi ukawa unajisikia mpweke, lakini kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kujikumbusha kila wakati gharama uliolipa ya wewe kuwa hapo ulipofika, gharama uliolipa ya wewe kuwa hivyo ulipofika.
Mstari 17.
Ulikuwa huko umeambatana na marafiki zako sana kiasi kwamba hauwezi kwenda sehemu yoyote. Umeambatana na huyo boyfriend sana kiasi kwamba hauwezi kumwacha. Umeambatana na hiyo kazi kiasi kwamba kazi iligeuka ni utambulisho wako. Lakini hivi vyote umeweza kuvishinda. Lakini hapa ulipofika unakaribia sehemu ya ushindi, unakuja kujisikia tena kama ni mpweke. Unaona bora nirudi Misri tena, nikale kule kuna kuona masufuria ya pilau na nyama. Unaona bora. Nataka kwamba maisha, jikumbushe. Ukiona hali ya upweke inakufuata, inakujia usoni, jikumbushe kwa nini wale marafiki zako ambao ulikuwa nao mwanzoni, au kwa nini yale mahusiano, au kwa nini ile kazi uliokuwa nayo mwanzoni sasa hivi hautaki kuifanya tena. Jikumbushe tu, jikumbushe kwa nini imekuwa ni hivyo. Endelea kujikumbusha. Ukiendelea kujikumbusha utajikuta unajiona wewe ni jasiri kuwa peke yako, unajiona wewe unaweza kuwa peke yako, unajiona wewe ni mtu sahihi kuwa peke yako. Kwa sababu mimi most of the time nilikuwa nikijisikia hali ya upweke najikumbusha, hivi kwanza kwa nini nimekuwa peke yangu leo hii? Kwa nini sina marafiki? Kwa nini sina mahusiano kwanza? Alafu kwa nini siko kwenye kile kitu ambacho nilikuwa nataka? Kwa nini sifanyi zile kazi nilizokuwa nafanya mwanzoni? Kwa sababu zilikuwa hazina faida kwangu. Kwa kama hazina faida kwangu, kumbe kuwa peke yangu kuna faida. Kumbe kuwa peke yangu kuna hali ambayo naitengeneza, kuna hali ambayo inaisimamisha na kuimarisha. Kwa wewe binti ambaye unapitia hali ya upweke, jikumbushe mara zote kwamba kwa nini umekuwa hapa. Ni gharama ngapi ambazo umelipa? Je, uko tayari kurudi nyuma na kuanza mbele tena ili uweze kulipa gharama? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kujikumbusha tu. Jikumbushe gharama uliolipa. Kumbuka gharama uliolipa. Mimi naambia tumelipa gharama kubwa sana ili kuwa hivi tulipo leo hii. Kama ni kuomba tumeomba sana, kama ni kufunga tumefunga, kama ni kulia tumelia sana, kama ni kuumia tumeumia sana. Sasa hivi tumejisikia furaha. Kwa nini tujisikie upweke tena? Lazima tujisikie furaha hapa tulipo, kwa sababu kule tulikokuweko Misri tulikuwa tunalia kila siku, tulikuwa tunaomboleza, tulikuwa tunaumia. Kwa nini tunakumbuka tena kule? Kwa nini tunataka kurudi tena kule? Kwa nini tunataka kurudi tena nyuma? My dear, don't do that. Kama unajisikia upweke, jikumbushe gharama ya wewe kuwa hapo. Kwa nini umekuwa hapo ulipofika? Kwa nini uko hapo ulipofika leo hii kama binti? Unakuja kutambua kwamba uligundua nyuma kulikuwa hakuna maana. Kwa hiyo ni heri kuwa peke yako kuliko kuwa na mtu mwingine ambaye hana faida kwako. Kwa sababu nataka kwamba unaweza ukatoka nje ukasema ngoja niendelee na hao watu. Mwisho wa siku akakuta aliyompata Dina. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 34, Dina alipokuwa peke yake alikuwa ni binti bora mzuri. Alipotoka kwenda kuchangamana na mabinti wa dunia, kilichokuja kumtokea ni kwamba alikutana na Shekemu. Shekemu akalala naye, alivyolala naye akambikiri Dina, story yake kwisha pale. Na tunajua uzinzi ukishakuwa involved kuna mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo jiangalie sana, usije ukaona upweke ukakurudisha wewe nyuma, ukaambatana na marafiki zako wa awali, mwisho wa siku ukapoteza neema ambayo ungeenda kuipata mbeleni. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya kwa wewe binti ambaye unajisikia mpweke ni kwa kujikumbusha gharama ya wewe kuwa hapo ulipofika. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kuondoka katika hali ya upweke Ni kwa kutafuta hobbies, unaelewa? Yes, unajua kipindi ambacho Mungu anakuwa ameshatutenga, ametenga na kila kitu. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ametufunulia. Ni either unaweza kukuta wewe labda ni mtu ambaye unaweza kusoma vitabu vizuri, au wewe ni mwalimu mzuri, au wewe labda ni designer mzuri, au wewe ni mtu ambaye ukikaa chini kufanya usafi, kufanya nini, ni vitu ambavyo una enjoy kuvifanya ukiwa uko peke yako. Basi tafuta kile kitu ambacho unaweza kuenjoy kuvifanya ukiwa uko peke yako. Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani, kigeukapo mtu hupata faida. Na faida inaweza kawa ni kiroho au kimwili, kama kusoma kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 8. Kwa hiyo tafuta hobby ambayo itakufanya wewe uenjoy uwepo wako peke yako. Kwa mfano kama mimi, I do love designing. Ninapenda sana kudesign, ninapenda sana nguo. Hata nguo zangu naweza nikakaa nguo moja naweza nikadesign hata mara 10 kwamba hii nitavaa hivi na hivi na hivi na hivi, na imenisaidia hata kubana budget. Kwa hiyo ule kipindi ambacho najisikia mpweke, najisikia siwezi kufanya kitu chochote, ninaenda kwenye hobby yangu ambayo Mungu amenipa since I was a kid. Unajua hivyo designing, nakaa naanza kudesign, nafikiria, nafanya hivi. Au natoka hapo kwa sababu napenda siku hizi kusoma vitabu, naanza kusoma kitabu kwamba natakiwa nisome kitabu, kuna knowledge ambayo natakiwa niongeze, natakiwa niwe na hekima, natakiwa niwe na maarifa ili niweze kuzungumza na watu wa Bwana. Hata Sulemani mwenyewe alisema, Bwana, watu hawa ni wengi, mimi siwawezi. Bwana akampa hekima Sulemani. Kwa hiyo tafuta hobby ambayo itakukeep wewe busy. Ule muda ambao unakaa unawaza kwamba niko peke yangu, niko nini, lakini unagundua kwamba kuna kitu ambacho natakiwa nifanye. Ni either kama ndio hivyo nilivyosema, kwa sababu sisi unajua wengi wetu hatujafikia kwenye hivyo viwango vikubwa vya kuwa na mahela mengi. Unaweza ukatafuta kitu ambacho unaweza kufanya, pengine ni kupanda mboga, pengine ni kufanya usafi nyumbani, chochote ambacho unaona kinaweza kikakufanya ukawa uko busy, basi kifanye hicho kitu, usikae kae tu peke yako. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe kushinda hali ya upweke ni kwa kufanya ulichoitiwa kufanya. Kila mtu Mungu amempa kitu cha kufanya. Mimi Mungu amenipa hali ya kufundisha watu wengine, ninajua hicho kitu. Pale ninapojisikia mpweke au najisikia kama sina thamani, mbona watu wengine wanitafuti? Nakumbuka kwamba nilichoitiwa duniani sio tu kutangamana na marafiki zangu, kuna kazi ambayo nimepewa, kuna assignment ambayo iko juu yangu. Anasema nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unaelewa mtu akikwambia kitu kama hicho? Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza. Kwa hiyo jinsi ya kushinda hali ya upweke ni kwa kufanya kile ulichoitiwa kufanya. Fanya kile Mungu ambacho amekuitia kufanya sasa hivi. Unaimba praise, nenda kaimba praise. Wewe ni mama wa nyumbani, una watoto wako, fanya hiyo ndio assignment yako kuwa mama, kuwalea watoto. Hakikisha watoto wako wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanakaa sehemu nzuri. Hakikisha mazingira nyumbani kwako ni mazuri. Hakikisha kile kitu ambacho wewe, kila kitu mtu anachokifanya. Kama ni binti upo kazini, fanya kazi yako kwa uaminifu. Usiwe mtu wa kuachacha magepu, acha roho ya uvivu, acha vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe mvivu. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya cha tatu ni kwa kufanya ulichoitiwa kufanya. Muda wote ambao umekaa peke yako, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya? Kifanye kile kitu. Usije ukakaa chini ukaanza kusema labda ningefanya cha mtu fulani. Hapana, kifanye cha kwako. Na kwa kufanya hivyo, ukiwa mara zote unafanya kitu kama hicho, utashinda hali ya upweke, kwa sababu utakapofanya, Biblia inasema katika kila kazi mnayo faida. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 14:23, utakapofanya hiyo kazi lazima kuna faida utapata. Ni either kwenye faida ya kimwili au kiroho, kiafya, utajikuta umechangamka, utajikuta umetengeneza, yani unajikuta umewahudumia watu wengine na wanafurahi ule uwepo wako. Kwa namna moja ama nyingine inakusaidia wewe kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kukumbuka kwamba okay, kumbe ni bora kuwa peke yangu kuliko kuwa na watu wengine, na itakuepushia hali ya kuwa mpweke. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kama binti au kuepuka hali ya upweke ni kwa kufurahia mafanikio uliyoyapata ukiwa uko peke yako. Nataka tu nikwambie, penda mara zote kufurahia mafanikio ya kipindi ambacho uko peke yako. Wengi tunashindwa kushinda hali ya upweke kwa sababu tunaamini kwamba tukiwa wawili au watatu ndio tunaweza tukafanya kitu kizuri. Lakini nataka kwamba unaweza ukawa peke yako na ukaweza kushinda kitu kizuri. Ndio maana anasema upitapo katika maji mengi, asemi mpitapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2 anasema upitapo katika maji mengi. It means kwamba ni mtu mmoja. Kwa hiyo kama ni mtu mmoja, katika vipindi vyote ulivyopita kuna namna ambayo Mungu amekupitisha. Kuna sehemu ambazo Mungu amekupeleka. Kwa kitu ambacho kitakufanya kushinda hali ya upweke ni kwa kufurahia mafanikio yako. Furahia mafanikio ya wewe kuwa peke yako. Umeachieve vitu vingapi toka umekuwa peke yako? Unajikuta umekuwa na amani. Hiyo pia ni kitu cha kufurahia. Unajua ile hali tu ya kuwa attached na mtu mwingine ni hali ambayo unatakiwa yani ukiepukana nayo ifurahie. Furahia mafanikio uliyoyapata. Unajikuta ulikuwa ni mchafu, umeanza kuwa msafi, ulikuwa huwezi kutandika kitanda, ulikuwa huwezi kupika, ulikuwa huwezi. Furahia hivyo vitu ambavyo umepata baada ya wewe kuwa peke yako. Umekuja kugundua kwamba kumbe wewe unapenda kupika, kumbe wewe ni mpishi mzuri, kumbe wewe ni mama mzuri, kumbe wewe ni dada mzuri, kumbe wewe ni mfanyakazi bora. Furahia yale mafanikio ambayo umeyapata ukiwa uko peke yako bila mkono wa mtu yoyote isipokuwa mkono wa Bwana. Kwa hiyo hiyo itakufanyia kushinda hali ya upweke kwamba okay, kumbe sihitaji watu wengine, kumbe ni mimi mwenyewe najitosheleza, kumbe mimi mwenyewe naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo furahia hiyo hali ya wewe kuwa peke yako, na kwa kufanya hivyo utajikuta umetoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho kitakufanya wewe kushinda hali ya upweke ni kwa kuto kujitenga bila sababu za msingi. Unaelewa, kuna watu ambao kama ni ibada unakataa kwenda kanisani, kama ni jumuiya hutaki kwenda, kama ni Sijasema kwamba ukifika kule ukatengeneza marafiki. Ninachosema kwamba usijitenge bila sababu za msingi. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 122 inasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Usijitenge, nenda kanisani, unaelewa? Hata kama hautakuwa unaongea na watu, kuna watu wanaonyesha praise pale, mnaimba, mnamsifu Mungu, inakusaidia wewe, unajua, inakusaidia na inakufanya unapata nguvu. Unajua, unapoona watu wanapomsifu Bwana, unapomtukuza Mungu, usijitenge bila kuwa na sababu ya msingi. Hata Biblia inatuambia kusoma kwenye Waebrania 10 mstari wa 25, inasema msiache kukusanyika. Kwa hiyo kusanyika pale ambapo unaona ni necessary kukusanyika, kusanyika. Ambapo hauoni kama ni necessary kukusanyika, usikusanyike. Lakini usiwe mtu wa kujitenga bila sababu ya msingi. Kuna ibada, usiwe mtu wa kujitenga. Sijui kuna nini, changamana na wenzio. Sijasema utengeneze marafiki, changamana na wenzio, utajikuta umejifunza vitu mbalimbali. Usiwe mtu tu wa kusema kwamba nitajisomea Bible peke yangu. Nenda nje, unajua, nenda hata YouTube ukajifunza kutoka kwa watu wengine, itakusaidia wewe pia kutoka kwenye hali ya upweke. Lakini zaidi ya yote, kitu pekee cha mwisho ambacho kitakusaidia kutoka kwenye hali ya upweke ni kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kama hauna mahusiano na mazuri na Mungu, hata upate kitu gani, hata upate kitu gani, hata upate jambo gani kwenye haya maisha, hauwezi kuridhika. Utajiona hautoshelezi, utajiona mpweke. Lakini utakapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, itakufanya wewe ujione kwamba hakuna kitu kingine ambacho unahitaji kwenye maisha haya isipokuwa yeye. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, jitahidi sana kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, na yeye itakusaidia wewe kushinda hali ya upweke. Hebu fikiria tu kwa hali ya kawaida, Elia ni nani aliyekuwa anamfurahisha alipokuwa yuko kule peke yake? Ni Mungu mwenyewe. Kwa mahusiano na Mungu atakuepushia wewe kuto kujisikia mpweke, kuto kujisikia uko peke yako, kuto kujisikia kwamba hauna thamani. Itakusaidia wewe kujiona mtu wa maana na wa thamani. Zaidi ya yote, nataka nikukumbushe binti, wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu. Usichangamane na watu tu kwa sababu unajiona mpweke. Changamana na watu kwa sababu unaona kuna umuhimu wa wewe kuchangamana na watu. Na kujisikia upweke ni hali ambayo inatokea kwa muda mfupi, lakini usiruhusu ikawa ni sehemu ya maisha yako. Jina langu naitwa Tabitha, nakupenda sana. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Amina.